Naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview na tupo na Joseph Selasini ambaye alikuwa ni mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa wakati huu, ambaye kwa sasa hivi yuko ndani ya NCCR Mageuzi kupitia kipindi hiko tunavyozungumza alikuwa mbunge, alikuwa kupitia jimbo la Rombo. Kwa hiyo tuko naye leo kwenye exclusive interview na tuna mambo mengi mazuri pia tunataka pia tuyazungumze. Kwanza mheshimiwa, habari yako?
Habari ni nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Fanya uchaguzi leo hapa kwa ajili ya kuteua mgombea wa urais Tanzania bara, Tanzania visiwani pia kwa ujumla. Nataka nipate pia kauli yako pia kutoka kwako. Ulikuwa mbunge pia, umemaliza wakati wako. Vipi kuelekea kwenye uchaguzi huo? Unakwenda kugombea ubunge tena kwa mara nyingine au
Mimi nakwenda kugombea, nimeshatangaza nagombea kwa nafasi hii ya chama changu hiki cha NCCR Mageuzi na nimesha kule kule Rombo, na nimeshaanza kazi ya kuhamasisha na kuwaeleza wapiga kura wangu juu ya uamuzi wangu huo.
kule kule Rombo?
Kwa hiyo ninatetea nafasi yangu.
Na kwa nini umeamua tena kujitokeza tena kugombea ubunge na kati ya yale ulishakuwa mbunge pia kwa vipindi hivyo kadhaa?
Ni haki yangu, ni haki yangu. Huwezi kuniuliza kwa nini nimejitokeza tena. Na kwa nini ajitokeze mwingine? Mimi naona nina uwezo, nina kazi ambayo bado na wajibu wa kuendelea kuifanya kwa watu wangu. Kwa hiyo naona naweza nikaendelea kufanya hiyo kazi.
Hivi karibuni tumeona, tumeshuhudia pia baadhi ya nyinyi ambao mlikuwa wabunge wengi mkihama baadhi yenu kuelekea pia NCCR Mageuzi. Wengi wao walikuwa wanahisi kwamba kama NCCR Mageuzi kimeingia sasa katika upande wa CCM na sasa hivi kinazoa pia watu kwa ajili ya kudhoofisha wapinzani.
Rekebisha hapo, NCCR haijaingia upande wa CCM. NCCR ni chama cha zamani sana, ni chama kilichoanzisha mageuzi. Ukisema namna hiyo ni insult kubwa sana. NCCR imeingia upande wa CCM how? Wewe ni CCM?
Ni kauli zile za watu.
Lakini ni kauli za kipumbavu ambazo wewe mwenyewe unapaswa uzikemee. NCCR haiwezi kuwa CCM hata siku moja, na wala CCM kama ina utaratibu basi haujafika NCCR. NCCR ni chama cha siasa kinachojitegemea, kina katiba yake, kina sera zake, na sasa hivi tutapitia ilani, kina ilani yake na kadhalika. Na hawa wabunge unaosema wamekwenda hivi, kwani wewe hujui kwamba nani hii kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba anao haki ya kujiunga na chama chochote anachotaka? Hivi kuna lazima yoyote ya mimi kukaa kwenye chama ambacho ninaona malengo yale ambayo yalinifanya kuingia hayapo? Wewe ni Mkristo au ni Muislamu kwa sababu unaona Ukristo au Uislamu utakupa pepo. Lakini wewe umekwenda kwenye dini, umeenda kukuta kwamba malengo ya shehe au mchungaji wako ni kula nyama za watu. Utaendelea kukaa tu kwa sababu usionekana kwamba umehama. No, lazima kila mtu aliyehama aulizwe peke yake, aeleze alihama kwa sababu gani. Na mimi kuna wakati nilisema kwamba wako watu wengi sana wamehama kwa sababu ya matatizo ya vyama huko walikotoka. Na ndio maana leo nimetoa wito hapa. Nikasema vyama fungueni milango kwa ajili ya hususan vijana ambao waliondoka, kwa sababu unajua vijana nyinyi ni watu ambao mnahangaika kutafuta fursa katika ujana wenu. Nimetoa mfano nikasema hata kijana akitaka kuoa, saa nyingine anaangalia huko, anaangalia huko, anaangalia huko, anapita kwa watu chungu zima. Hivyo hivyo katika hii hali ya siasa. Kijana ametoka shule akaingia Chadema, umeelewa, lakini akashindwa kupambana na yale anayoyaona kwenye uongozi. Alitegemea labda uongozi uwe hivi uwe hivi, akashindwa. Akaenda kutafuta nafasi mahali pengine nako akashindwa. Sasa usimzuie kufanya comparison ya zile sehemu mbili alizokwisha kwenda na kuona kwamba kwa kweli nimehamahama, lakini hapa ndio mahali ambapo nafikiri nastahili kukaa.
30 umekuwepo kwenye upinzani kwa muda mrefu zaidi, mpaka sasa hivi bado upo ndani ya chama vya upinzani kwa ujumla. Unadhani dhumuni lile la upinzani kuwepo bado lipo unavyoliona wewe na hao wapinzani wenyewe ambao walikuwa?
Lipo kwa sababu, sikiliza, lipo kwa sababu sisi tulianzisha upinzani kwa ajili kwanza ya kudai katiba ya nchi, kudai uhuru wa kujumuika, kudai uhuru wa kutoa na kupokea habari.
Ndugu wajumbe, tangazo fupi. Nilikuwa naomba wadau wote ambao viongozi waliokuja na fomu za wagombea ubunge
Umenielewa? Kudai utawala bora. Sasa hayo bado yapo, bado ni madai ambayo ni halali.
kwa maana ya majimbo na viti maalum wawasilishe pale nje kwa ajili ya makusanyo.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ile kazi ya upinzani imekwisha. Hapana, haijakwisha.
Ipo tu ni mimi ninachokiona kinachotokea labda pengine ni kwa sababu ya hizi vurugu na ubinafsi unaotoka kwenye vyama vyenyewe unafanya watu waone kwamba yale malengo hayapo, lakini yale malengo yapo sasa tena zaidi kuliko hata tulikotokea.
Fomu za wagombea ubunge wa majimbo na viti maalum.
Na unazungumziaje sasa hivi tumeshuhudia baadhi ya vyama vingine vya upinzani kwa kuelekea kwenye uchaguzi huu, baadhi ya vyama vingine vimetoka hadharani na kusema kwamba wao hawatasimamisha mgombea urais, wanamsapoti mheshimiwa rais ambaye yupo kwenye madaraka mpaka sasa hivi, John Pombe Magufuli. Wewe kama mpinzani, na hawa ni wapinzani pia wamejitokeza na wanazungumza hiyo, unaonaje, unazungumziaje vitu kama hivyo?
Mimi sishangai kwa sababu kama katiba yao inaruhusu, unashangaa nini? Mimi sishangai kwa sababu ule ni uamuzi wa chama uliotokana na vikao vya chama. Na kwa nini visishirikiane na CCM kama wanaona kwamba sera zao zinakwenda pamoja?
Ndugu wajumbe, viongozi wetu wanaingia ukumbini hivi sasa. Nilikuwa naomba kila mtu achukue nafasi yake aketi, kisha tutasimama kwa heshima kipindi viongozi wanaingia,
Umeelewa? Nimetoa mfano hapa nikasema Green Party ya Ujerumani ni chama cha upinzani. Green Party ni watu wa mazingira, bajeti kubwa mtaingiza kwenye mazingira.
kisha tutapata maelekezo kipindi wanaingia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwenye kuzunguka zunguka huku tuache kila mtu achukue nafasi yake.
Na ndio maana nani hii nchi ya Ujerumani ina bajeti kubwa ya mazingira kuliko nchi yote duniani.
Tumepoteza muda mrefu, naamini kikao chetu tutafanya kitaalamu kabisa kwa ufupi sana, na sisi wajumbe ni waelewa, ili tuendelee na mambo mengine.
Sasa hivi ni chama cha upinzani kimeshirikiana na chama tawala au nani cha Communist Party ya Ujerumani inashirikiana na chama cha SDP. Communist Party ya nani ya Ujerumani, wao msingi wao mkubwa ni kushughulika na maslahi ya wafanyakazi, mishahara ya wafanyakazi na nini.
Naomba tukae jamani, viongozi wanaingia sasa hivi. Niliwaambia na dakika 10 tutaanza.
Kwa hiyo wao mkataba wao na SDP ni kwamba nyewe mkiingia madarakani, sisi tunataka mtuonyeshe namna mtakavyoboresha maslahi ya nani ya wafanyakazi.
Sasa hivi tuna dakika 5, lakini wataingia hivi sasa.
Sasa wewe na mimi hatuwezi kuwajaji hao waliosema wanashirikiana na CCM kwa sababu hatujui wameingia mkataba gani.
Pamoja
Tukushukuru sana.
Asante sana.
pamoja.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi